Dada, hakikisha unakesha usiku mpaka mwezi unaisha. Na bibi Zamo, hakikisha unamfuatilia mwanao nyendo zake zote. Usije ukaamini ukaona kama jambo limekwisha. Yule mwanao ana uchungu na mtoto wake, anafuatilia nyendo zetu zote.
Mimi nilishamwambia usimwamini mama Zamo, huwezi jua anafanya nini.
Haina shida, japo sio kazi ndogo kumfuatilia mtu mzima, ila kwangu hilo sio shida.
Amini ninayokuambia, nimesikiliza maneno yao yote, yaani bila kupepesa maneno. Baba anajihusisha na mambo ya kichawi.
Hivi Kevi, kama baba kweli angekuwa anajihusisha na masuala ya kichawi, hivi sisi tungefika umri huu kweli? Si angetula nyama sisi? Usiamini kila kitu ambacho unakisikia kwenye masikio yako. Pengine usikute labda wewe ulikuwa labda unawasikia nyuma mbele, mbele nyuma.
Kaka Yuda, mimi sio kiziwi wala mimi sina matatizo ya masikio. Yaani nilichokueleza ndo nilichosikia. Nilisoma riwaya moja katika kitabu cha mwandishi Isaka wa Kenya, na hicho kitabu kinahusiana na mambo ya kishirikina na mchawi sio mpaka ale watoto wake. Hebu tazama maisha tunayoishi hivi kaka, hebu angalia umri huo mpaka sasa hivi uelewi chochote ambacho kinaweza kukufanya wewe ukaendesha maisha yako, na wala uwazi lolote. Wewe ujiulizi kwa nini? Na mimi tangu nifike hapa na shule zimefunguliwa, lakini hata mshipa unishtuki. Yaani siwazi kabisa kuhusu shule, na hata kiimani naona kabisa imani yangu inaporomoka. Wachawi wana mbinu nyingi za kudhoofisha, na wala si kutoa kafara tu. Yaani mchawi anaweza kushushia heshima yako kwa watu na kukufanya wewe uwe mtu wa kudharaulika tu, na ile nguvu yako wanaitumia wao katika mambo yao, na kile kitabu kimeeleza kila kitu mule ndani kuhusu mambo ya wachawi.
Jitafakari dogo, usiweke mambo ya vitabu katika maisha halisi.
Yuda, hilo ndo tatizo lako. Mimi hapa sio mkaaji, bora tu niondoke.
Unataka ujipe shida bure tu. Sasa unaondoka unaenda wapi? Hivi wewe una ndugu zaidi ya baba au yule shangazi? Hivi na unapomwangalia baba anaweza kuwa mchawi kweli? Kwa akili yako mchawi gani? Juzi tu hapa kabondwa na mashavu yamemjaa. Hivi kama baba angekuwa mchawi, yule shemeji yako kule alivyompiga baba, silingemkuta jambo au ungesikia chochote?
Najua hapa hatuwezi kuelewana, basi ninachoomba kila mtu abaki na uelewa wake.
Sawa Kevi, mimi nitabaki na uelewa wangu na wewe baki na uelewa wako.
Mama, mimi natoka kidogo,
Haya, unaenda wapi?
naenda hapo juu mara moja.
Sawa, usichelewe.
Haya, sawa.
Unakitafuta au sio? Tunakitafuta muda mrefu.
Kwanza subiri kwanza.
Tunakitafuta muda mrefu. Wewe si chizi, wewe si chizi.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Simama juu, simama juu. Oya, simama juu, nitang'oka na kichwa mwana.
Mama. Oya. Oya.
Nitang'oka na kichwa unajua.
Hata mimi tatizo langu liko wapi?
Nitang'oka na kichwa unajua.
Kwa hiyo unataka kuniua? Unataka kuniua? Ah, sawa. Njoo uniue. Uniue mimi. Subiri kwanza.
Wewe tulia, wewe si chizi.
Subiri kwanza.
Subiri mwanangu, nije nikuonyeshe miujiza.
Subiri kwanza. Oya. Oya.
Tulia nikuonyeshe miujiza ujue ufalme wa Mungu upo vipi. Wewe tulia.
Oe mwanangu, hebu ache hizo habari bwana. Acha nazo, wewe ni kachizi ule mkaba hapo.
Oya mjomba, kitendo alichonitendea huyu au sio? Wewe hujui.
Mwanangu wewe unazingua sana. Acha kwa mnyonge, wewe ni mnyonge unamwonea wewe. Hivi mwanangu una kitimamu kweli wewe? Wewe unaoleta ni ufala, wewe ni fala tu kama fala wengine yani. Hebu mwache bwana.
Oya mjomba, wewe nani unamuita fala?
Wewe fala.
Wewe nani unamuita fala?
Wewe fala tu.
Oya tulia. Oya mwanangu, sikia mjomba. Mwanangu mimi unaoniona sio mtu mzuri, sijui umeelewa vizuri.
Haijalishi mwanangu. Wewe unavyomwona wewe una akili timamu.
Ndugu wangu, kesi sio kuhusu, kaa nayo mbali, sijui umeelewa vizuri.
Kama kuna ugomvi kuteni.
Huwezi kuniambia ni uso hapo wakati nashuhudia mwanangu.
Sikia mjomba, mimi sio mtu mzuri kama unavyodhania. Umeelewa vizuri? Kama umezoea vya kunyonga, hiki hapa cha kuchinja.
Hebu niachie.
Au sio? Ndugu wangu unajiweza au sio? Unajiweza au sio? Poa. Wewe kama mama mwana tu, wenda azimwe. Mimi naongea mwanangu na kesi zangu na mchumba unakuja unaongea ongea umafi. Wewe nani? Wewe unajua fresh.
Umezoea kuwazoea wanyonge, mimi sio mnyonge wanavyonifikiria na usiwazoee watu siwajue.
Wewe mchumba tu kama chumba.
Kwani tatizo nini?
Nisikize bro. Mimi ndo nimetoka zangu hivi. Napita hapa nakuta mshikaji kamkaba chizi.
Sema nini mjomba? Nisikilize mwanangu. Unajua mwanangu mtoto kajichanganya au sio eh? Yaani huyu swali limeulizwa mahakamani kajibu yeye mpita njia. Sijui umenielewa vizuri. Mahakimu ataacha kumwita? Ni lazima amwite. Umenielewa vizuri mjomba? Mimi hapa niko na ugomvi na chizi kibonge au sio bwana? Mimi nimepita hapa nipo busy na mambo yangu na mastress yangu au sio?
Yes.
Naelekea zangu huko na mafilingi kibao au sio bwana? Hii mwanangu anasikia mdomo bubu. Ah.
Hivi wewe kwa utimamu wako chizi kamkosea nini unahisi? Kuna blaza fulani hivi ni bonge bonge hivi watoto waga wanamtania chizi kibonge chizi kibonge. Nimekuta amemkaba hapa rafiki yangu nusu ya muue. Ungekuwa ungekausha bila nani kumsaidia huyo mtu. Alafu unaongea naye ananitusi.
Chizi Kibonge. Huyo ni mtu ambaye sisi tunamtafuta. Hivi unavyotuona, sio leo, tuna kama mwezi sasa tunamtafuta huyo chizi.
Oya mjomba, una haki ya kumtafuta kwa sababu yule mtoto mshale, umeelewa vizuri? Mimi najua kishalichokoza kwenu, au sio?
Oya tulia, tulia basi, sio ni ndugu yetu.
Ndio kaje kwangu mimi kulizi. Sasa labda nikwambie kitu mjomba.
Tunamtafuta.
Umeona akili zake zijakaa sawa.
Tulia jomba. Unajua umenishika mwanangu, naona kama yani mimi ndo kama Zuchu hivi au namna gani?
Basi nakuachia mwanangu, poa, kausha basi.
Mjomba, yule chizi ni ndugu yetu. Kwa hiyo ameondoka nyumbani mpaka hivi sasa na mwezi mzima hajatokea nyumbani. Na hakuna mtu yoyote ambaye anajua kama yuko wapi. Sawa. Kwa hiyo sisi tunachohitaji kuanzia hivi sasa tunataka ushirikiano wenu.
Mjomba, kabla ya ushirikiano ngoja nikupangilie mwanangu. Unajua mtoto kaivamia ngoma ambaye haifanyi nini? Haimuhusu. Sijui umeelewa vizuri. Mimi nimekatiza hapa au sio? Niko busy na stress zangu au sio, na feeling mtiti, nawaza mambo yangu. Umeelewa vizuri? Natoka zangu hivi na nalisongesha. Mwanangu nasikia mdumu wa mgongo mbuu, si unajua mwanangu?
Oya mwanangu, kausha
Chali chini.
Mjomba,
basi sasa.
Tulia mjomba, nimepigwa unajua.
sikiliza, sikiliza mjomba, sikiliza.
Sawa, tunaelewa, tulia basi kwanza.
Hebu sikiliza kwanza. Akili zako na chizi ni vitu viwili tofauti. Wewe uko timamu sana, lakini yule ni chizi. Kwa hiyo usipanic sana, sawa? Tafadhali. Sisi tunaomba msaada wenu. Sisi tunamtafuta, ni ndugu yetu huyo, tunamtafuta mpaka hivi sasa tuna mwezi mzima tunamtafuta, sawa?
Imeisha mwanangu.
Alafu kitu msichokijua, sisi kama familia tumeita kikao, tumekaa, tumechanga pesa kwa ajili ya kumpata huyu chizi ambaye hivi sasa amesababisha nyinyi mpigana.
Oya kausha basi.
Hivyo basi kuna kama 200,000. Mtu ambaye atakayefanikisha kumpata huyu chizi, basi hizo pesa tutampatia.
Nisikilize mjomba. Mimi sipo kwa ajili ya madeli. Ikitokea nimekutana naye, nitamkamata, nitatafuta, nitawaletea. Ile hizo pigo mimi siwezi kuzifanya.
Ah, oya dogo.
Oya.
Sikia mjomba vipi? Nisikie. Si mna mchongo wa hela?
Ndio.
Si mna mchongo wa pesa au sio?
Yes.
Tunafanyaje sasa? Mwanangu. Hapa ndo uswazi, si unajua? Ndo uswazi sema nini? Ngoja nimcheki sisteri hapa. Sababu naishi na shemela langu, lakini nikitaga yenyewe sisteri, sisteri, basi utalisikia ndani ya buju buju. Mtu ako fly sana. Pamoja langu subiri.
Ya jamaa na maneno huyu.
Hivi kweli unaweza ukaamini kama hapa ni kwake?
Mimi na wewe hatujui. Huenda kwa hapa ni kwao au kwake.
Ila ngoja tuone.
Wanangu, utawala. Piteni magetoni. Jisikieni mpo nyumbani, karibuni sana jamani.
Haya, poa.
Baba.
Poa.
Wajomba, karibuni sana bwana. Hapa ndo maskani, na ndo mama mtu.
Tunashukuru kumfahamu. Ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Jeuri.
Nisubiri kidogo ili nifanye mawasiliano na jamaa ili atume mwamala.
Halo mama. Tumefanikisha. Tumefanikiwa kumuona, ila mazingira ya kumpata ni magumu mno. Ila tumempata mtu wa kutusaidia, na yeye ni mwenyeji wa mji huu. Ila mama, sisi tumejitahidi, tumempata mtu mwingine wa kutusaidia ambaye anajua mitai vizuri. Tafadhali tunakuomba tuongezee hela.
Sawa wanangu, kuhusu swala la pesa haina shida,
Sawa mama, ila kuna namba ya huyu jamaa tulimuongeza kwenye kazi, nitakutumia. Na kuomba mama, mtumie 50,000. Hiyo pesa nyingine tutamalizana tukimleta mtu wako.
haina shida.
Odi wenyewe. Dokta.
Karibu. Kaa tu hapo kwenye kiti, nakuja. Usiogope dada, nilikuwa mbali kidogo, nimeona nitumie njia ya mizimu kuwahi kufika hapa. Karibu. Mzigo wangu niliokuagiza umekuja nao?
Eh, ndio nimekuja nao.
Uweke kwenye mkoba hapo. Anyewaha au mwenda wa mwana wa ayunyina
Sasa ndugu yangu, taja namba ili nimtumie jamaa akutumie advance. Mimi hapa sina cash.
Mama mtu, watajie hizi namba ambazo ninapokea pesa.
Ah, sawa shemeji. 0686951372.
wa ayunyina nyina yake ya kumlondola. Tunaomba mtuambie mtoto huyu amekufa au yupo hai?
Sawa, nitafanya kazi yako. Tazama kwa mkoba majibu.
Sawa sawa, ni waulika, ni waulika wawaha. Dadangu, inaonekana ni mtu wako wa karibu sana, lakini mimi hapa sipo kwa ajili ya kumtaja mtu. Lengo kubwa mtoto apatikane akiwa salama, si ndio manake?
Ndiyo kaka, lakini nikimjua huyo mtu ndio vizuri.
Kwangu mimi adui hatajwi, ila tu unaweza kusema tumpe adhabu gani kwa mabaya yote aliyokufanyia.
Mungu atanisamehe tu. Nataka umfanyie kama alivyomfanyia mwanangu. Lakini kaka, mwanangu si atapatikana?
Ameshapatikana. Kazi kubwa ni kumrudisha tu. Umenielewa dadangu?
Naomba nisaidie dokta.
Usijali dada, hii kazi ndio iliyoniweka hapa. Nimeteuliwa na mizimu kwa ajili ya kuwasaidia binadamu. Sasa wewe nenda, mimi nitaifanya hii kazi. Ila dada, usisahau kwa kile ulichoniahidi mimi baada ya kumalizika kwa kazi hii.
Ondoa shaka kaka, na kuahidi kama mwanangu atapatikana, nitatoa zawadi ya shilingi milioni 5.
Sawa dada, ila ujue ahadi siku zote huwa ni deni.